Bila shaka hii ni taarifa mbaya kwa soka letu, lakini pia ni taarifa mbaya kwa wanayanga kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshtaki klabu ya Yanga kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA kwa kosa la kujihusisha na siasa, kitu ambacho hakiruhusiwi kwa kanuni na sheria za FIFA. Young Africans ilijihusisha kwenye suala la kuichangia chama cha CCM kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Waliweka harambee kwa ajili ya kupata michango ili waweze kufanya kampeni vizuri, na Young Africans ilichangia shilingi milioni 100, pesa ambayo ilitamkwa na kiongozi wao mkuu, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, kwamba Young Africans itachangia shilingi milioni 100 kuelekea kwenye kampeni za chama hicho kikuu hapa Tanzania cha CCM. Baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kukosoa sakata hilo, wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka wakikosoa kwamba Young Africans wamefanya makosa, lakini chama pinzani kikuu Chadema kimeona kisinyamazie kima sakata hilo na kimechukua uamuzi wa kwenda kushtaki klabu ya Yanga katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ili iweze kuchukua hatua ama kuipiga adhabu klabu ya Yanga kwa sababu imefanya makosa kinyume na kanuni na taratibu za FIFA, na ndio maana ikachukua uamuzi huu Chadema kwenda kushtaki klabu hiyo FIFA. Bila shaka kama FIFA watalichukulia serious sakata hili, Young Africans watakuwa pabaya sana. Kumbuka majirani zetu Kenya, siasa iliingilia kati na serikali ikaingilia kati masuala ya mpira, FIFA ikaifungia nchi hiyo kujihusisha na masuala ya michezo kwa miaka 4 mfululizo. Ndio maana ukusikia vilabu vya Kenya vikishiriki michuano mbalimbali ya Afrika, lakini pia timu ya taifa ilikuwa ishiriki katika michuano mbalimbali ya CAF na FIFA, lakini imefunguliwa mwaka huu na sisi huku tunafanya makosa hayo hayo. Kama klabu ya Yanga imefanya kosa hili, bila shaka tunasubiria nini kitajibiwa na FIFA, lakini kama FIFA itajibu kesi hii, bila shaka Young Africans wataangukia pabaya. Yawezekana wanaweza wakafungiwa au wanaweza wakafungiwa eza wakapiga faini au rais wao wakafungiwa, kitu ambacho ni hatari kwa klabu hiyo. Kama rais wao atafungiwa ama klabu yenyewe ikifungiwa, itakuwa ni changamoto. Bora kama watapigwa faini, ni kitu ambacho wanaweza kulipa na maisha yakaendelea, lakini kama FIFA itachukua uamuzi wa kuifungia itakuwa ni changamoto kwa klabu Yanga, lakini pia kwa asilimia kubwa ligi yetu itaporomoka kwa sababu timu shindani ambazo zinaleta mvuto kwenye ligi yetu ni Simba na Yanga, lakini mojawapo isipokuwepo ligi yetu itapoteza mvuto ambao ipo nao kwa sasa hivi. Naam, hii ni taarifa inayotembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote kwa yote tunasikilizia nini kitajibiwa na FIFA, lakini kubwa ni kwamba Chadema wameshtaki klabu ya Yanga katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA. Nikukumbusha tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.